Lazima tu tuwe wa kweli kwamba kuna fursa tulizonazo katika ulimwengu wa sasa hivi ambazo miaka mingi sana iliyopita hazikuwepo. Laiti babu zetu wangekuwepo leo, au laiti baba zetu wangezipata fursa kipindi wako vijana, wangeweza na wakaweza kuzitumia vizuri sana, basi yani wangeweza kufika mbali sana, wangeweza kufanya makubwa sana. Na sasa hivi yani watakuwa kwanza wanaona upekee na utofauti na yani vitu vingi sana vilivyo mbele yetu ambavyo wao hasa hawakuwa navyo. Sasa ni vigumu kuweza kuongelea fursa zote ambavyo vijana wa siku hizi wanachukulia poa, lakini leo hii tu nilitaka nijikite katika eneo moja tu la fedha. Eneo moja tu la fedha na fursa tulizonazo leo hii na jinsi ambavyo tunazichukulia poa vijana. Kwa atakayehitaji kujifunza zaidi kuhusiana na fursa ambazo vijana wa siku hizi wanachukulia poa, unaweza kupata kitabu changu cha Maisha ni Fursa, Zitumie Zikubebe. Kimeeleza kiundani fursa ambazo vijana wa siku hizi wanachukulia poa sana. Sasa siku ya leo nataka nizungumzie hasa kuhusiana na upande wa fedha. Upande wa fedha. Fedha ni tunafahamu kwamba ni chanzo, ni kitu muhimu sana kwenye maisha yetu ya kila siku. Ni vigumu sana kuishi maisha bila ya kuwa na fedha. Ni vigumu sana. Na hata ukisema uishi maisha bila ya fedha, yaani sijui kwanza utaishije. Kwa hiyo fedha moja kwa moja ni kitu muhimu sana. Sasa kutokana na umuhimu huu, kuna umuhimu wa kuweka akiba pia kwa ajili ya baadaye, kuna umuhimu wa kuwekeza kwa ajili ya siku za mbeleni, na kuna umuhimu wa kuwa na fedha cash ambayo unaweza ukaipata muda wowote pale utakapohitaji kwa haraka sana. Sasa ili uweze kuwa na hivi vitu vyote, maana yake unahitaji kuwa umeweka fedha yako maeneo mbalimbali. Na hiki kitu ndicho nataka nizungumzie hasa zaidi. Lakini kabla sijaingia ndani zaidi, ningependa tu nikupe mfano wa kawaida. Turudi nyuma labda kidogo mpaka miaka ya 80, miaka 90, mwanzoni mwa miaka 2000, unaona? Hata mwanzoni mwa hata miaka 2010, unaona? Mojawapo ya kitu ambacho kilikuwepo, ilikuwa ni kawaida kwamba mtu akiwa na fedha na akahitaji kuitunza ile fedha yake, lazima aende benki. Benki ndio kilikuwa kitu muhimu sana cha wewe kuwezesha wewe kuweza kutunza fedha zako. Na sana sana nje ya pale ilikuwa ni ukatunze fedha yako kwenye godoro, unaona? Lakini ukiangalia siku hizi tuna fursa kibao sana za kuweka akiba, za kutunza fedha zetu. Wakati babu zetu walikuwa wanahangaika benki labda ipo moja, iko moja tena eneo la mbali, inabidi asafiri. Kusafiri anatumia nauli na kurudi, nauli ambayo ilikuwa inatosha tena kuweka akiba, akaweke akiba benki. Unaona, ni kitu ambacho kwanza kilikuwa kinawawia vigumu na muda mwingine hawafanyi hivi. Lakini sasa hivi uwezekano huo upo. Kwanza huhitaji kusafiri, unaona. Huhitaji kusafiri kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia benki zipo karibu. Kama hazipo karibu, basi kuna mawakala wapo karibu yako. Unaona? Kama mawakala hawapo karibu yako, kuna njia ya simu ya kuweza kuweka fedha benki ipo karibu yako. Zote hizo ni njia mbalimbali za kusaidia wewe kuweka akiba. Unaona? Ni vitu ambavyo baba zetu wenyewe hawakuwa navyo. Babu zetu kabisa ndo hata sidhani hata kama walikuwa wanafikiria kwamba siku moja wanaweza kupata kitu kama hiki. Hii ni fursa ambayo vijana wa siku hizi tunachukulia poa sana. Fursa ya kuweka akiba, kufungua akaunti za benki na vitu kama hivyo. Unaweza kukuta kwamba kijana yupo pale hana hata akaunti ya benki, unaona? Hana hata akaunti ya benki. Na hajengi ule utaratibu wa kuweka akiba, au bado anaweka akiba kama baba na babu zetu walivyokuwa wanaweka kwenye godoro. Ni inasikitisha sana. Inasikitisha sana. Sasa ni fursa ambayo sisi kama vijana tunahitaji tuitumie vizuri sana. Fursa ya kuweka akiba kupitia benki ili pale utakapohitaji cash uweze kuwa nayo. Lakini moja ya kitu muhimu sana, kitu kingine ni kwamba tuna fursa ya kuwekeza. Tuna fursa ya kuwekeza. Baba zetu enzi za ujana wao hawajapata kujua kwa mfano uwepo wa soko la hisa.
Naona labda uwepo mifuko ya uwekezaji wa pamoja kama mfuko wa UTT. Ni vitu ambavyo havikuwepo hapa nchini, havikuwepo. Soko la hisa limeanza mwaka 97. Mifuko ya uwekezaji wa pamoja imeanza mwaka 2003 na mfuko wa kwanza umeanzishwa mwaka 2005. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni vitu ambavyo havikuwepo. Hebu tuongee taratibu. Hizi fursa hawakuwa nazo baba zetu. Unaona? Hawakuwa nazo. Sasa sisi tunazo hizi fursa, tunahitaji kuzitumia. Uwekezaji kwenye hisa, na hivi vitu vimeenda tena kidijitali zaidi. Uwekezaji kwenye mifuko ya pamoja vimeenda kidijitali zaidi. Unaweza kununua vipande kwenye mfuko wote wa UTT pale pale nyumbani kwako kupitia simu yako. Hebu fikiria kitu kama hicho. Wakati zamani labda ulitakiwa usafiri kwenda benki tu, ulitakiwa labda usafiri umbali fulani. Leo hii unaweza ukafanya hicho kitu kupitia simu yako. Ni kitu kimoja amazing sana, ni kitu kimoja amazing. Yaani si kitu cha kuchukulia poa kiivo. Ni fursa nzuri sana ambayo sisi kama sisi vijana tukiweza kuitumia vizuri sana itaweza kutuvusha na kuweza kutufikisha mbali. Itaweza kutufikisha mbali sana. Sasa sambamba na hizi fursa zote zilizopo, sambamba na hivi vitu vyote vizuri ambavyo mpaka sasa hivi nimeeleza, kuna kitu kimoja ambacho kimekuwa kinawakwamisha vijana wengi sana, ni kukosa maarifa sahihi na namna ambavyo unaweza ka integrate na kutumia hivi vitu kwa pamoja. Hebu fikiria kitu kama hiki. Kwa mfano, hii mitandao ya simu, ujue na yenyewe siku hizi inakuwezesha wewe kuweza kuweka akiba kama ilivyo benki. Tena inawezesha hata vikoba, vikundi kuweza kuweka akiba na kuweza kuweza kuweka akiba, vile vikundi kwa pamoja kushirikiana katika kuweka akiba. Sasa hebu fikiria kitu kama hiki kwamba una simu yako, simu yoyote ile, bila kujali ni kubwa au ni ndogo, unatoka nje, unachapa kazi, unapata kipato, unapata 1000, unapata 5000, unapata 10,000. Kwenye hiyo 10,000 yako unaamua 1000 mimi naiweka kama akiba, au unajiwekea lengo kila siku nitaweka akiba ya shilingi elfu kadhaa. Unajiwekea lengo, unachukua simu yako, unaweka hela yako, unaweka kwenye simu yako. Siku hizi watu tuna line mpaka mbili. Unaweza ukatengeneza kikoba chako mwenyewe. Sio lazima ujiunge na hivyo vikoba ambavyo watu wengine hata wanakuwa sio waaminifu au hawatimizi wajibu wao kama inavyotakiwa. Unaweza kutengeneza kikoba chako mwenyewe. Wewe una line mbili, una line tatu. Utengeneza kikoba chako chenyewe, kwa sababu kwenye kikoba mle si wanataka line, kwani wanakuwa na nani? Wanafuatilia kwamba huyu ni mtu fulani, huyu ni mtu fulani. Wanataka tu namba fulani, uunganisha namba fulani, uunganisha namba fulani. Tengeneza kikoba chako mwenyewe. Kisha tengeneza kile kikoba chako mwenyewe, unaanza kuwa unajiwekea vijiakiba vyako mle kila mara, kila siku, kila wiki unajiwekea viakiba vyako. Mwisho wa siku kikoba chako mwenyewe hicho kinakufikisha mbali sana, kinakutengeneza kitu chako. Unakuta kwamba umeweza kuweka akiba, ulikuwa unaweka bukubuku kila siku, baada ya mwaka bukubuku sio buku tena rafiki yangu. Ulikuwa unaweka buku mbili buku mbili kila siku, baada ya mwaka buku mbili buku mbili sio buku mbili tena rafiki yangu. Kisha kuwa kitu kingine hicho, kisha kuwa kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hizi ni fursa ambazo wewe kama kijana huhitaji kuzichukulia poa. Hizi ni fursa muhimu sana ambazo unapaswa hasa kuzichukulia kwa umakini na kuweza kuzitumia haswa. Tumezungukwa na fursa nyingi sana sisi kama vijana, na nimesema sana siwezi kuzungumzia zote kwa pamoja katika somo la leo, na kama wewe utahitaji kuweza kujifunza hizi fursa kwa undani, tafadhali sana usisite kupata kitabu changu cha Maisha ni Fursa, Zitumie Zikubebe. Ni kitabu muhimu sana na kimebeba vitu vingi sana vya msingi vya kuweza kukusaidia wewe kuweza kupiga hatua kutoka hapo ulipo kwenda kule unapotaka. Kumbuka, unaweza kuwa chochote kile unachotaka kama utaamua sasa hivi, kama utachukua hatua, hakuna kitu chochote kitakushinda. Nikushukuru sana. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele Consultants, na unaweza ukanipata kupitia tovuti yangu ya Songa Mbele ambayo ni www.songambele.co.tz. Shukran sana, kila laheri.